Ni hivi wilaya Ilemela na Nyamagana wapi?
Kwa mfano hapa tuko hapa, hapa ni Ilemela.
Ah, okay.
Nyamagana iko katikati ya town na kipande kingine ambacho kinachukua eneo la mjini huko ya, lakini hapa Ilemela inaanzia hapa kwenda mpaka huko, na sehemu nyingine ziko huko Buswelu nini.
Ah, mpaka huko nani? Eh.
Shuka na hii barabara hapa kupeleka Kirumba,
Eh. Unaenda?
uwanja wa Kirumba, Kirumba chini hapa.
Ah, uwanja wa Kirumba huko hapo chini. Ah, okay. Ah. Hii barabara ni barabara gani?
Hii ni tunasema tunaita hii ni Airport Road, lakini ina jina lake.
Hello, ina jina lake ambayo ina okay.
Yes, ina jina lake, najaribu kulikumbuka hapa.
Kuikumbuka, okay. Ah.
Inaitwa Makongoro Road,
Ah, Makongoro Road. Ah, okay. Ah.
of which sasa wilaya ya Ilemela na Nyamagana zinatengania hapo katikati hapo,
Eh. Ah, ndo hapa ndo tunatengeneza.
ambako ndo wilaya ya Ilemela inaanzia hapo
Inaanzia kwa okay. Ah.
hapa ambako sasa hivi ndo kuna soko la samaki limehamishiwa.
Ah, hili ni soko, ah, okay.
Mwanzo ilikuwa nyuma hapo, kulikuwa panaitwa Kamanga.
Hapo Kamanga pale. Ah, sasa wameleta hapa.
Sasa hivi pia pale wanataka kurekebisha.
Ah, okay. Mm. Yani na mara mwisho nilivyokuja sikuliona ndo nika.
Ilikuwa hapo nyuma
Ah, okay.
kuna vivuko vinapaki hapo, kulikuwepo soko hapo la samaki.
Vivuko pale.
Sasa hivi wamehamishia hapa kwa sababu pale wanataka kutengeneza
Ah, sasa wameleta hapo. Ah, okay. Hii BOT.
BOT hapa hapa. Sasa kwenye hii daraja hapa ndo wilaya ya Ilemela inapoanzia.
Hapa ndo mpaka wa Ilemela na
Kwa sasa hivi tukiingia tu hapo maana yake tuko Nyamagana.
tukivuka tu hapo ni Nyamagana. Ah, okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo town kabisa iko Nyamagana.
Town iko Nyamagana.
Ah, okay. Ah.
Japo unajua Mwanza ilipokaa Nyamagana na Ilemela, kila sehemu unayoenda imesimama kivyake.
Eh. Kivyake, ah, okay.
Yaani sio kwamba ukitaka baadhi ya huduma mpaka uende town.
Eh.
Ilemela ina huduma zake zinajitegemea, japo kuna zile sasa za kimkoa sasa ndio zimekuja kuwa centered huku.
Eh. Ah, hii kuna nini? Okay.
Yeah.
Ah.
Hiyo ni Nyerere Road ambayo ndo tunaenda, unasema hiyo ndo barabara ya kwenda Musoma na kila kitu.
Ah, hiyo huko. Ah, kila kitu. Ah, okay.
Hii hapa tunavyoingia huku ni Kenyatta Road.
Ah, Kenya, ah, okay.
Yeah.
Road ambapo ndo inaenda mpaka barabara za kwenda mikoani huko Dar es Salaam.
Mikoani. Ah, okay.
Hapa sasa ndo tuko katikati.
Katikati hapa ya. Ndo katikati ya mji kabisa.
Na unaona roundabout hiyo tulioiacha hapo, hiyo ndo kitovu sasa cha mji wa Mwanza.
Mm. Eh, wa Mwanza. Ah, okay.
Yaani kwamba ukiwa katikati, hata kama unaangalia bwana unaenda wapi, sijui kilomita ngapi, sio nini, zinasoma kuanzia hapo.
Zinasoma pale. Ah, okay. Mm.
Bwana, mimi naenda town kati hapa sasa, ndo town kati sasa.
Na hapa ndo sawa kwenye. Ah, okay. Ah.
Hapa ndo kuna mitaa tofauti tofauti.
Ah, ya mjini hapa.
Ukienda huku ndo hiyo mitaa mingine maarufu huko.
Ah, okay.
Hapo kulikuwa kuna soko la mtumba zamani
Hapo nyuma hapo.
hapo nyuma hapo
Mm.
palikuwa panaitwa Makoroboi.
Walikuwa wameita?
Makoroboi.
Ah, Makoroboi. Ah, okay.
Ukija huku ndo huku tunasema Ushuani,
Mm. Ah, huko ndo Ushuani huko.
wapaita Capri Point. Ukienda hiyo huko ndo kuna chuo cha BOT,
Ah, okay. Ah. Mm.
ndo kuna ndo wenyewe tunapaita Uzunguni, japo zipo sehemu nyingi sasa hivi, lakini huku ndo ile muda mrefu tunapaita Uzunguni yenyewe.
Mm. Ah, huko ndo. Mm. Ndo yani sema ndo sehemu za mwanzoni kabisa ambazo walikuwa Mzunguni yenyewe.
Sasa hiyo nitakwenda
Ah, nani twende tuione hapo.
hapa. Pia bado kuna kasoko kadogo kwa watu wa samaki samaki, dagaa hizo ya stesheni hapa.
Ah, hapo nyuma hapo.
Nafikiri ndo SGR itakuja mpaka hapa.
Ah, sijali tanzia hapa. Mm.
Kuna njia ambayo inapita huko, nafikiri tutatokea huko.
Tutatokea. Ah, okay.
Hapa ni chuo cha BOT.
Ah, okay. Mm.
Baadhi ya viwanja tu bado wanaendelea kuseti maeneo ya starehe.
Ah, okay.
Kuna kisiwa cha watu wanafanya utalii kipo huko, kinaitwa Sanane.
Eh. Ah, okay. Saa 8 hapa ndo terminal hapa ndo naanzia hapa.
Sasa hapa ndo terminal yao ya
Okay. Ah, ah, ah.
wanafanya terminal hapo.
Mm. Okay.
So hizi zote ni beach clubs.
Nani? Ah, okay. Ah, okay.
Yacht club hapa Tilapia Hotel.
Mm.
Bado ni Capri Point yote hiyo.
Capri Point yote. Ah, okay. Mm.
Huko ndo wamejenga baadhi ya watu tena maarufu maarufu, kina Msukuma,
Ah, okay. Mm, ah, ndo watu wengi wamejenga huko.
kina Makonda wamejenga huko maeneo yao.
Mm, wamejenga huko. Ah, okay. Ah.
Kuna mtaa mwingine tena unaendelea kupanda huko juu Msukuma.
Ah, okay. Ah, okay.
Mtaa mwingine ambao ndo tutakutana mtaa mwingine utakao turudisha kati.
Ah, okay, okay. Mm. Huko haitoki hivi, huko haitokei mpaka kule Kamanga wapi haitokei?
Inatoka pia.
Inatoka. Ah, okay.
Na nafikiri huko kote tutapita huko.
Ah, okay.
Tutapita huko tutakutana tena na roundabout pale.
Mm.
Then tutaangalia mtaa mwingine wa pili.
Wapi? Ah, okay.
Sawa.
Yote bado ni Capri Point.
Ni Capri Point kote huko. Ah, okay.
Ina eneo kubwa, sema ni kwamba tu hatuwezi tukalizunguka lote.
Kuzunguka lote ilivyokaa.
Inaingia kwenye mtaa, kuna hoteli ziko juu hapa. Inaingia mtaa mwingine. Hii hapo inaingia, kuna mtaa mwingine mkubwa sana huko juu hapo.
Huko huko juu. Ah, okay. Ah.
Unaona?
Hii hapo yote naona watu wanaenda wengi.
Nasema
Ah, nasema naona watu wana nani.
yeah, mtaa mwingine unaingia
Ah, sawa. Mtaa mkubwa, ah, okay.
huo sasa ndo unaingia huko kwa kina Makonda na kina
Ah, ndio huo mtaa.
hapa panaitwa Rock Beach Garden, bustani kidogo huko ndani.
Rock Beach. Ah, okay. Ah, okay.
Haya ndo maeneo watu wanakuja kupoapoa jioni, barizi barizi.
Ah, jioni hapo ndo.
Nimeweka ukuta hivi kwa sababu kuna wakati kina kinaongezeka, maji yanakuja mpaka huko.
Ah, maji kumbe yanapanda mpaka ndani kabisa.
Kuna muda, kuna kipindi fulani maji yaliongezeka mpaka hata Bukoba maji yalizidi kwenye makazi ya watu.
Eh. Eh.
Huko yalikuwa yanafika mpaka huko juu.
Yanafika mpaka huko juu. I see. Ah.
Kuna hiyo point maarufu kidogo inaitwa Bismarck Rock.
Ah. Eh. Ndio ile pale, ah, okay.
Kuja wanakaa kwenye boti hizo wanazurura kidogo
Ah, Mm.
pale. Sasa soko lilipotoka lile la samaki, nafikiri unapakumbuka Tabora ilikuwa hapa.
Ah, ilikuwa ndo alikuwa hapa. Mm. Ah, okay.
Kwa hapa, hii ndio imeturudisha sasa tena katikati.
Ah, okay. Katikati hapa. Okay.
Then kuna mitaa mingine kule ya Isamilo
Mm. Ah,
ya upande wa pili sasa,
upande wa pili, ah, okay.
sababu hii side mbili zinatofautishwa na hizi barabara, hii ya Kenyatta na ile Nyerere Road.
Mm, upande wa oh, ah, ile nyele, ah, okay.
Nyerere Road sasa ndio ile ina mitaa mingine huko, sijui Isamilo.
Ah,
Tukivuka tu hapa, maana yake tunaachana na hii mitaa ya upande wa huku, ya mitaa mingine.
mitaa nani. Ah, okay. Naenda hivi. Mm.
Hiyo Makoroboi sasa ndo hapo
Ah, okay. Mm.
hiyo ndani kidogo. Then kuna sehemu nyingine hiyo maarufu kidogo panaitwa Salma Point hapa.
Hapo katikati.
Kuja kwa hapo kidogo kuna njia hiyo.
Ah, ah, okay.
Mbao.
Ah.
Na huku kuna vimitaa vingi vingi, ila hii barabara
Vingi vingi sana. Eh.
inaitwa Uhuru Road, inaenda mpaka mbele kule, inatokea soko la mtumba kubwa kule, inaitwa Mlango Mmoja.
Eh. Mm. Ah, okay. Ah.
And then hapa chini hapa eneo linaitwa U-Turn, mtaa U-Turn, kwa sababu hapa kuna supermarket kubwa inaitwa U-Turn.
Mm. Ah, okay. Ah.
Yaani hivi bado ni mitaa midogo midogo vinaingia huko katikati.
Vidogo vidogo vinavyoingia. Mm.
Inaenda mpaka mtaa mmoja unaitwa Rufiji huko.
Mpaka ah, okay.
Hapa ndo U-Turn penyewe sasa, ndio hii supermarket hapa.
Ah, hapa. Ah. Mm.
Barabara inakoingia huku na huku kote zinakutana eneo moja.
Ah, ni zinazunguka.
Zinazunguka.
Zinazunguka hizi.
Yeah.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa sababu katikati hapo kuna ofisi za jiji.
Ah.
Kwa hiyo inaingia huko utatokea pale, lakini pia kuna njia inaingia hapo inaenda mtaa mwingine tena wa Mshua.
Ah, okay.
Panaitwa Isamilo.
Isamilo.
Yeah.
Ah, okay. Ah.
Hapa kuna viwanja vya basket, kuna mashule hapa.
Naam.
Tunakutana hapa, kuna viwanja vya basket, michezo michezo.
Mchezo mchezo. Ah, okay.
Tunakutana hapo.
Mm. Ah.
Then sasa hapa ndo unapanda unafika jiji, utakutana na ile barabara ya kule.
Ah, kule kule ambapo ilitokea. Yeah, okay.
Huko sasa ndo inaenda Isamilo.
Isamilo. Ah, okay.
Shule hizi private. Isamilo na yenyewe kidogo pana, lakini
Ah, na ni kubwa kubwa sana.
tutapita tu ambako panaonekana kidogo angalau.
Ah, okay. Ah.
Aka kote tayari ni Isamilo
Akakote huko. Ah, okay. Ah, sawa.
Hapa panaitwa The Joint, chimbo lingine la watu wanaopenda mtaa mwingine unaingia hapo.
Kuachia. Ah, okay.
Hizi ni quarters za National Housing.
Ni kote. Ah, okay.
Mtaa unaingia unapanda, kuna mtaa mwingine huko mpaka jeshini huko mbele.
Ah, huko ah, okay.
Bado tunaendelea Isamilo, kuna ofisi makazi yeah.
Mm. Mm, okay.
Ishia huko, okay.
Huku hizi barabara ndo zinatuconnect na zile barabara nilizokuwa nimekwambia zile Uhuru Road.
Eh. Ah, zile ndo zinaenda connect pale. Ah, okay.
Ambayo inatupitisha mpaka kule soko la mtumba kule, soko kubwa la mtumba
Mm. Ah, sawa.
itaturudisha katikati pale panaitwa Nata.
Katikati. Eh.
Yeah.
Ah, sawa.
Nata itatuconnect tena na mtaa wa Sahara. Yote hiyo ni katikati hapo.
Katikati yote. Ah, okay. Ah, sawa.
Hapa kuna kuwaga na kamtaa kako bize bize kidogo hapo.
Ah, okay. Umesema
Sasa huu sasa ni mtaa wa Rufiji ambao uko mkabala na huu mtaa wa Uhuru, barabara ya Uhuru hiyo.
mtaa Rufiji eh? Ah, okay. Ah.
Huko kuna migahawa maarufu, kuna dada anaitwa Feti Swahili maarufu maarufu sana.
Ah, maarufu sana. Ah, okay.
Hiyo itaturudisha kwenye hiyo barabara ya Uhuru hapo.
Ya Uhuru, ah, okay.
Huku tuna connect na kule kwenye soko la mtumba.
La mitumba, ah, okay.
Watu wanaosafirisha safirisha mizigo huko ndo kuna parking sasa ya malori haya manini.
Mizigo, ah, ya malori, ah, okay. Ah, okay.
Sawa. Hapa
Eh,
tuko mlango mmoja. Hiyo ndo soko lenyewe sasa linaitwa Mlango Mmoja, yes.
eh. Ah, inaitwa Mlango Mmoja. Ah, okay.
Huko ni nyuma tu, lakini ndani hapa katikati ndo kwenye soko lenyewe.
Ah, ndo kuna soko lenyewe. Ah, okay. Ah, soko la Mlango Mmoja.
Yeah. Huko ndo kuna ile migahawa maarufu wanaita Mali Kusema.
Eh.
Watu wanaopenda kula vitu
Ah, okay.
wenyewe, unapata kuku wa kienyeji nini huko.
Ah, ndo soko hilo.
Hili lote sasa ndo soko lenyewe.
Ah, okay.
Hivi tunalizunguka. Unaona eh?
Ah,
Sasa hii barabara ndo hiyo barabara ya Nyerere Road ambayo ina connect mpaka Musoma.
ah, okay. Mpaka Musoma kukienda kushoto.
Yeah, ukienda hivi maanake unaenda moja kwa moja mpaka unatoboa huko maeneo ya Musoma.
Ah, okay. Musoma. Ah, okay.
Soko ndo hilo. Sasa hapa ni panaitwa Nata.
Mm. Eh.
Ni kama terminal ya mabasi mengi ya mikoani.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hapa panaitwa Nata. Magari mengi ya mikoani yakishatoka kama ni Nyegezi stendi kule, stendi kubwa ya magari ya mikoani, au yakitoka huko Musoma, mengine mengi yanakuja kuishia hapa.
Mm. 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 Ya kuishia hapa.
Ni kama ndio eneo la vituo vya mabasi vingi vya mjini.
Ah, okay. Ya mjini hapa.
Mabasi mengi yanakuja kuishia huko.
Mm. Anakuja na inafikia hapa.
Yeah.
Mm.
Okay.
Hapa tunaita mtaa wa Mohamed,
Ah, okay.
mtaa mwingine ya katikati.
Na katikati.
Mtaa wa Mohamed, mtaa kingine kinaingia hapo, hospitali hapo, hoteli Road ambayo ina connect na ile Nyerere Road inakuja ku I mean Kenyatta Road inakuja ku connect na Nyerere Road hapo.
Ah, okay. Connect na ile ah, okay.
Na kote huko hapa panaitwa Sahara, kaka mtaa kanaitwa Sahara.
Ah, hapa ndo Sahara penye. Ah.
Ukiingia chini kidogo hapa unakutana na eneo lingine la kibiashara zaidi, kwa bize panaitwa Lumumba.
Ah,
Ndo kuna maduka mengi, maduka ya hardware, vitu vingi vinapatikana huko.
Ah, vitu vingi vinapatikana.
Yes.
Okay. Eh.
Hii barabara inaitwa Rwagasore Street.
Ah, okay.
Tunaweza tukaenda nayo ile alafu tukakutana na ile ikaturudisha uone mtaa wa Lumumba kule.
Ya kule ya kurudisha. Ah, okay.
Yeah, huku sasa ndo kuna maduka mengi ya hardware.
Ya hadi ya okay.
Maduka ya hardware, mahoteli, apartment za kuishi.
Ah. Una ina nini na
Bahati mbaya sana huko. Sasa kangu aka leo.
Ah.
Ndo kama hivyo bado maduka ya hardware.
Ah, okay.
Ndio ile Kenyatta Road ambayo bado inatoka kule roundabout.
Ah, ndio ile Kenya. Ah, okay.
Pita basi. Kuna vituo tu vya magari ya
Ah, okay. Naam.
hivi ni vituo vya haisi vya magari yanayoenda huko Nyegezi, Vyuoni huko.
Nyegezi huko. Ah, okay. Ah.
Sasa hii ndio ile mtaa wa Lumumba na wenyewe una shughuli zake kama huyo ambao tumetoka.
Eh. Ndio mtaa Lumumba. Okay. Kama Pita kule juu. Eh, sawa.
Na ile barabara kule yenyewe inatoka tu. Hii inaingia peke yake.
Ah, okay. Hii inaingia peke yake.
Yeah.
Mm.
Ndio mtaa wa Lumumba sasa. Unaona wenyewe unatoka mpaka mwisho kule tunakutana tena na ile Nyerere Road.
Mm. Ah, okay.
Eh,
Ah.
hii yote bado ni Lumumba.
Ah, bado yote Lumumba eh?
Eh, mpaka chini.
Ah, okay.
Hii ni mtaa wa Kaluta ambao na wenyewe unatoka kule Kenyatta Road unachepukia hapa ndani kidogo ya.
Ah, unachokea hapa. Ah, okay.
Huku kuna maduka ya nguo, si vitu vyote vinapatikana huku.
Ngo, ah, okay. Inapatikana.
Yeah. Kamtaa kidogo kanakuwa busy na banana banana, ndio kila mtu anakuja kutafuta.
Banana banana, mambo mengi. Mm.
Eka eka ya huu mtaa ni kubanana.
Banana.
Ndugu zetu wanapaki wanavyojisikia.
Ya,
Fika akijisikia kuliacha hapo analiacha.
aliacha. Mm.
Naisha hivyo panarudi huko kwa Koroboi pale,
Mm. Ah, okay.
huko nauzauza magodoro nini, maduka maduka ya Wahindi wanakaa simu sijui, utakuja kuyapata huko Lumumba.
Mm. Okay. Ah, okay.
Ukiingia na kale kamtaa kanakurudisha kule barabara ya Uhuru tulikotoka.
Eh. Ah, tulikotoka kule.
Yeah.
Mm. Nafikiri tumepita maeneo mengi ya kutosha.
Akatoka kipande ka katikati ya mjini.
Kwa video. Anachukua video nakwambia.
Kwa bei kitonga, tunatengeneza simu
Utanitumia nani WhatsApp?
Naam.
Mimi utanitumia WhatsApp ukitulia.
Wapi?
Ukitulia utanitumia WhatsApp.
Ah, sawa, haina shida. Jioni gari zinakuwa nyingi sana.
Eh?
Nasema jioni gari zinakuwa nyingi, yani barabara inakuwa busy mno.
Sana. Barabara kana bado hujafika kule Ruvuma. Ruvuma kule pia kuna uvimba sana. Ruvuma kuna bize sana Mbuyuni.
Eh.
Wanaweza wanajenga ile barabara sasa.
Sema barabara hii itakuwa iziwe kwa sababu inapisha magari mengi sana.
Serikali wamefanya uzembe kuongeza barabara. Hii barabara ilikuwa watu wawili.
Eh, itakuwa ziwe barabara mbili.
Sasa njia nne. Kwa sababu hii barabara inaingiza magari ya mikoani. Ona airport walipoijaza. Airport tunaona njia nne.
Hii itakuwa iwe njia nne.
Na hii foleni mpaka kule Mbuyuni. Yaani hizi bamsi sijui asubuhi nilizipita vipi.
Naam?
Hizi bamsi sijui nilizipitaje.
Eh. Ah.
Huyo nilipokuwa narudi najiuliza nimepitaje hizi bamsi.
Zina?
Nilipokuwa narudi
Unazozipita? Uko unazipita kama sio wewe.
nimejiuliza hivi nilipitaje hapa?
Eh.
Sipo haraka na yule jamaa. Habari nzuri
Kwa hiyo nani mlikuja mlienda kuipatia
huko kwenye kupanda kwenye njia hapa.
kwenye nani kule? Ah, yani yenyewe ilikuwa inatokea huko mjini.
Ilikuwa ndokia hapo nini huko nini?
Ah.
Na watu huko nini kule juu kule wapi kule?
Ah, okay.
Nyamongoro. Kuanzia Nyamongoro. Mimi niko mdogo.
Naam?
Nilikuwa na changamoto moja.
Eh.
Nilikutana na watu wamebeba jeneza ama mwili. Yaani nilikuwa naiona hiyo siku ni mbaya kwangu.
Ukiona?
Nikutana na jeneza au mwili.
Eh.
Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana.
Ah.
Naiona hiyo siku yenye mkosi. Yaani sasa nilikuwa naenda kazini. Nilikuwa naendesha basikeli naenda kupata hata mchele kijijini. Narudi naanza najaisha siku hiyo kazi. Kwa sababu nilikuwa nimeshajiwekea imani kwamba sitapata ninachoenda kufanya. Unajua tumekuwa kipindi kile misiba ni michache.
Eh.
Siku hizi misiba ni kama harusi yani. Hapa msiba watu wanaendelea na maisha zao.
Eh.
Maisha yameshabadilika sana.
Mm.
Ile watu wamekamatia mitaa hii sasa.
Naam.
Ile jamaa asubuhi tukamatia mitaa hii.
Eh. Ah, ulilikamatia hapa maeneo.
Eh.
Ah.
Gari maiki.
Mm. Oh, dereva alikuwa hataki kusimama.
Alikuwa ameshachelewa.
Mm.
Muda wake ulikuwa umesha, yani alikuwa ameshachelewa.
Ushapita muda.
Eh. So hodi kabisa amefunga hapa. Yaani boda boda kwa
Alivyopita hapo.
sasa watu wameshafunga.
Mm.
Hakuingia.
Ah, si unajua kila mtu anaona ana haraka bwana.
Ndani bwana
Mm.
kwanza ni baba ya ba amebeba chupa masoda, amebeba masoda na ana haraka sana, na ukiangalia hela anayoenda kulipwa hawezi kufidia hata gharama ya kulipia hiyo vitu.
Naam. Ah. Eh.
Unaona alafu sasa machupa chupa hapo mapombe pombe gani hayo ya
Ah, ndo hivyo.
watu wanakimbia hivyo. Watu wanabeba riski. Muda wote tu hapo kupata ajali kwa ajali.
Yaani lori ukiwa unaingia inabidi ulie ule timing kweli yani.
Yule jamani dereva.
Mm.
Huyu jamaa.
Eh.
Huyu jamaa angekutana, huyo jamaa aliyekuwa mjini akachukua, unafikiri angeweza hiyo?
Eh. Ah, yule mjini asingeweze.
Huyu jamaa ni dereva. Umeona alivyolikata hapo?
Alivyolikata hapa kaliwezea kweli yani.
Ah, huyu jamaa ni dereva mwanangu. Huyu jamaa ni dereva yani.
Eh. Ah, ameliwezea sana.
Sasa kichupa na kenyewe nikataka.
Eh?
Sasa ya ICT lakini nikataka kweli.
Eh. Ameliwezea jinsi alivyolikata, alivyoingia, jinsi alivyoingia pale yani
Ah, na hiyo ndio mbaya.
Mm.
Sio kama anaujua unampa tu maua yake, usimnyime. Jamaa anaujua. Sasa tutabanwa pale. Hakuna nafasi pale, kuna gari. Hapa ndio unachochelewesha kufika kwa barabara.
Subiri ipite. Mm.
Anaitwa DJ Facebook. Bana, kesho Valentine, wewe na upendaye usijiulize wapi unaenda kutumia, wapi unaenda kumaliza pesa. Bana, tunakutana ndani ya Maseti Sport Bar pande za Buhongwa. Sisi tumeamua kumdondosha DJ Facebook na hakuna kiingilio. Kiingilio ni kinywaji cha kwako. Pita mlangoni kwa kinywaji cha kwako unachotumia, jalishi ni juisi, maji, Kilimanjaro, bia baridi, extra lager au unakula Santiana au wala. Tunaambiwa ukitaka kinywaji getini, ukiingia ndani majira ya saa 2 usiku pande za Maseti Sport Bar, bana, unakutana na DJ Facebook. DJ Facebook atakuwa anafanya yake pale Maseti Sport Bar pande za Buhongwa, wakati wewe unafanya kwako kaunta ama nini bana? Hakuna kiingilio siku ya kesho Maseti Sport Bar pande za Buhongwa. Tumeamua kukuletea ladha ya DJ Facebook wanafanya hivi DJ.
Shida kukutongoza kidogo changu, Unajitosheleza
Wewe vipi uli sema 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 wewe
chumba ulipata eti unasema una maisha yako
kudadeki na kupenda wewe na huyo Asante yeye.
sha.
Kesho tunaomba tukupende wewe na huyo basha wako, lakini tunakutana Masete Sport Bar pande za Buhongwa pale Sheli. Tumeamua kumdondosha DJ Facebook kwa ajili ya wewe Mtanzania wa Mwanza. Hakikisha kwamba kesho hakuna kiwanja kinawika, baa zote zitakuwa zimezimwa, grocery zote. Tunakutana kiwanja kimoja cha Masete Sport Bar pande za Buhongwa pale. Utakutana na DJ Facebook akishirikishwa na DJ Black, bila kusahau DJ Kipoi, wapi DJ Chris. Tutakuwa tunaenda hivi. Wanaitwa DJ watoto wa Machaki. Tuanze DJ.
Sema Masaki, nakupenda wewe na wewe. Mikono, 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 mikono. Twende. Hey, Makitani.
Leo kuna mandinga leo mwanangu.
Mm.
Leo kuna mavurugu mengi. Leo wakubwa ni wengi barabarani.
Mm.
Ngapi sasa?
24.
Ah, bado.
Mwambia na nusu tunakuja kwenye kituo cha gesi.
Eh. Sehemu magari yanapotokea wapi?
Hapo sasa tunaenda kule, unaingia kule, unaingia. Ndani. Ni vizuri ukawa mtiifu tu kwenye muda kwa sababu ni vizuri ukawa mtiifu kwenye muda kwa sababu wakisha kuacha wanyama hawana cha kufanya.
Naam? Ni vizuri?
Ukawa mtiifu kwenye muda.
Ah, maana
Usafiri kwenye bora usafiri wewe ukausubirie kuliko wewe
ukausubirie lakini sio nani. Lakini wenyewe wakishakuacha hapo ah.
hawawezi.
Tayari.
Kuma migambo ameshanikamata na meneja wa stendi Kuma kaninyang'anya abiria mimi. Twendeni mpaka mahakamani. Hamna uwezo wa kuniua ukoo wangu.
Wasadi vipi? Na mwanangu kaninyima. Andikia nimeitwa. Mbona sasa tunawashikiliziaga?